Ni mambo manne, na nilivyosikia mnajadiliana hapa ni kama mmeshayajadili, kwa hiyo mimi sina haja ya kuyarudia. Kwa hiyo nyinyi mmeshayajadili. Ni mambo manne tu ambayo ndio yana mwafaka na task force imeundwa, itatangazwa, itakuwa public kwa ajili na imepewa mwezi mmoja tu kwa ajili ya kuweza kuona sasa how, kwa sababu kuna mambo ambayo yanahitaji legislations, kuna mambo ambayo yakishawekewa utaratibu wa kawaida uandikaji wa sheria utafuata. Kuna mambo ambayo tunataka tu ya kalenda yake iendane na miaka 30 ya mfumo wa vyama vingi nchini ambayo ni Julai 2022. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yatafanyika immediately, kwa mfano mikutano ya hadhara ni jambo ambalo litafanyika immediately. Kuna mambo ambayo yatafanyika baada ya mchakato wa sheria kukamilika, kwa mfano sheria mpya ya vyama vya siasa, sheria mpya ya uchaguzi kwa ajili ya kuwa na tume huru ya uchaguzi. Kuna mambo ambayo yatachukua muda kwa sababu ni result ya further consultations. Kwa mfano tulichofanikiwa ni kwamba swala la mchakato wa katiba ni lazima sasa likamilike, lakini hoja zilizokuwa zinakuja, kuna watu ambao ndani ya kikao walikuwa na mawazo ya kwamba twende tu tukapigie kura hii katiba pendekezo. Kuna watu wengine wakasema hapana, ndani ya katiba pendekezwa kuna mambo ambayo yanahitaji kujengewa mwafaka. Kwa ndio maana Jaji Warioba akaja na hoja ambayo imechukuliwa na kikao kwamba hamna haja ya kurudi nyuma. Kwanza tuende kwenye sheria ya kuandika katiba, Constitutional Review Act, ifanyiwe amendments zinazotakiwa ili iweze kuwa hai, halafu yaangaliwe yale mambo ya ndani ya katiba pendekezwa ambayo hayana mwafaka, yaende kuangaliwa kutoka kwenye katiba ya Warioba yalikuwa nasema nini, ili katiba pendekezwa ifanyiwe marekebisho, then kura ya maoni iende ikafanyike.